Tumesikia porojo kwamba ati huu ni kama chama cha Maendeleo Chap Chap kinataka kuiba kura, na niambie wenzetu ambao tunashindana nao namna hii, tunajua mlifanya opinion poll, mlienda kila ward mkiuliza wananchi kama kura zingepigwa leo za Senate, nani angepigiwa kura, na mkapata kwamba Senator Katuku ako na zaidi ya 70%, wale wengine wakiwa chini kabisa. Ndiposa mkaanza kusema ati huu chama cha Maendeleo Chap Chap kinajiandaa kuiba kura. Maendeleo Chap Chap sio IEBC. Maendeleo Chap Chap is one of the participants kwa hii uchaguzi. Kwa hivyo hatuna nafasi ya kuiba kura, na ni wananchi watapigia Mheshimiwa Katuku kura na tunajua atashinda.
Nilisikia juzi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na viongozi wa Wiper wakisema ya kwamba Electoral Commission imeandika watu ambao hawataki. Yeye ana ruhusa ya kusema ni nani ataandikwa. Hata mimi, hata chama cha Maendeleo Chap Chap hakina uhuru wa kusema nani ataandikwa kama officer clerk wa IEBC. IEBC is an independent institution, na kwa hivyo ikiwa wako na malalamiko yoyote wapeleke huko. Sisi watu wa Maendeleo Chap Chap na mimi kama Mheshimiwa Katuku sijahusika, hata sijui ni nani ameandikwa. Lakini kusema huu andika huyu usiandike huyu, inaonekana yeye alikuwa anataka watu fulani waandike ili wafanye rigging. Na kwa vile sisi tumeenda grassroots, tumefanya campaign na tuko na 80% ya wale wamesema watapiga kura. Walifanya poll wao wenyewe na wakuta tuko mbali sana wao. Ndio wameanza kupiga kelele, huu ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Anasema wafanyikazi wa serikali wasiandikwe, anasema walimu wasiandikwe. Sio walimu, kuna wale yeye mwenyewe alikuwa anataka waandikwe ili awatumie kufanya rigging, na Electoral Commission imekataa. Na kwa hivyo tunamwambia tukutane debeni, na akiwa ndebe ndio itaamua